Karibu katika mapitio ya magazeti. Mkononi na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, gazeti la Bingwa, gazeti la michezo, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Champion, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Habari Leo gwiji la habari, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi. Na haya ndio magazeti yaliyotufikia hapa studio. Nianze na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni sintofahamu uandikishaji wa uchaguzi serikali za mitaa, nyaraka za kushinikiza watumishi wa umma kujiandikisha zaibua mjadala. Waziri Jafo atoa kauli ya uandikishaji wafungwa. Majaliwa awaita da wakurugenzi wawili TAKUKURU yashika viongozi 52 wa korosho Lindi. Mwenyekiti wa Chadema akamatwa kwa kupandisha bendera Ruangwa. Serikali ya wanusuru watoto wa bilionea Msuya Arusha, na wakurugenzi warejeshwa kusimamia uchaguzi kwa zua mjadala. Tuyaandae maisha peponi kwa kufanya ibada, mawaidha ya Ijumaa hayo katika gazeti hili la Mwananchi. Wanafunzi wanufaika mikopo elimu ya juu watajwa. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Wadau wahofia bodi ya ligi kutekwa Uhuru. Tanzania yajiweka kitanzini netball, viungo kuibeba Stars. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti la Mwananchi nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ni kompyuta za yeyuka kwa DPP. Samia hapa kufa na wanaohujumu sekta ya viwanda. AG atoa msimamo hukumu IPTL. Mvua yaleta maafa da Pwani Tanga. Bosi sekta binafsi mbaroni kwa upotevu wa mabilioni. Na ukurasa wa mwisho ni Stars na Sudani leo. Bondia afariki dunia baada ya kichapo. Au sehemu aifagilia Simba, Chaneta ajitosa mashindano ya Afrika. Na habari picha hapa ni kaimu kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Etienne akiwa amebebwa baada ya Stars kushinda katika moja ya mechi za kufuzu CHAN dhidi ya Kenya hivi karibuni. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti hili nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni muuguzi atoroka kazini kwa tuhuma kumbaka mgonjwa. Kompyuta za DPP zaibwa, zinadaiwa kuwa na kumbukumbu za kesi za uhujumu uchumi, taarifa za fedha zilizolipwa. Kigogo sekta binafsi matatani, sheria kuruhusu uchangiaji figo. Wa Brazil Simba watisha mchangani. Na ukurasa wa mwisho ni wa Brazil wa Simba watisha mchangani, ni beki Tairone na kiungo Fragas, au sehemu ya baki akishindwa kuamini combination ikizidi kuitika huku. Stars ni kufa kupona Sudan. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti hili sasa ni kamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni ziara ya Magufuli Lindi acha 51 mbaroni, utata wizi kompyuta ofisi ya DPP, jeshi la polisi laanza uchunguzi kujua kiini. Vigogo wawili Lindi waingia 18 za Majaliwa. Mchungaji wa Katari achambua upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli huo ndio habari ya mjini hivi sasa. Mwenyekiti baraza la biashara mbaroni kwa tuhuma za upotevu wa shilingi bilioni 54. Dereva anayepandishwa dereva wa mabasi ya mwendokasi akipelekwa na guta kwenye yadi ya mabasi eneo la Jangwani Dar, kutokana na eneo hilo kutopitika kwa sababu ya kujaa kwa maji yaliyosababishwa na mvua zinazonyesha. Kumradhi. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Zahera atua na sumu ya Pyramid. Ndairagije atamba Stars kuiliza Sudan. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa. Nikiachana na gazeti hili la Mtanzania, Ni kamate gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni Yanga ya unda kikosi kazi hatari. Papa Zahera arejea Dar na mbinu mpya. Ishu ya Waarabu kugomea Kirumba iko hivi. Karia tunaweka historia nyingine Sudan. Simba yazidiwa ujanja na Yanga. Kiti cha Mkwabi Simba cha moto, Mo Dewji kuamua mtu wa kumrithi. Ukurasa wa mwisho ni Max Allegri najifunza kuzungumza Kiingereza. Ozil akinukisha Arsenal. Rasmi Pogba De Gea kuikosa Liverpool. Bondia fariki baada ya kupigwa kwa knockout. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion, ukurasa wa kwanza, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni hapa. Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ni sakata la Wambura du, bodi ya ligi kimewaka, vigogo walipuka, Karia afunguka ishu nzima, Stars do or die. Haya ndo mambo hayo ya leo. Yanga yapewa mchongo kumaliza Mwarabu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni atema cheche, Ozil afunguka moyo, amgankia Amer. Haya, amgakia Amer. Haya, huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwishoni. Nilikuwa na gazeti hilo la Mwanaspoti, gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, hali kadhalika na gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii nahitimisha mapitio ya magazeti. Muda mfupi utakuwa nami katika wasaa wa mada, na leo tuna mgeni wetu hapa kwa ajili ya kuhakikisha basi tunakujuza yale yanayoendelea katika tamasha la urithi wetu. Kwa hivi sasa napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet na utakuwa ni wasaa wa mada. Asante sana.